Matatizo ya kiutumishi, mtu wa kwanza anayepaswa kulaumiwa ni afisa utumishi. Afisa utumishi wangu, afisa rasilimali wangu watu, ni lazima mtekeleze wajibu wenu. Kwa mfano, juzi serikali imetoa kibali cha kupandisha watu madaraja, lakini hadi leo bado malalamiko yapo. Sasa of course, bahati nzuri hapa Tabora sijapata malalamiko yote, lakini nataka niwaambieni maafisa rasilimali watu, kama wako watu ambao wana matatizo kwenye kupandishwa vyeo vyao, msione haya, wajulisheni. Lakini wajulisheni kwa lugha iliyo nzuri, lugha ambayo kila mmoja atahisi kabisa kwamba anachoniambia afisa rasilimali watu wangu ni kwamba ananifanyia vyema, sio lugha zile zinazokera. Maana mtu mwingine anakuja anambia, bwana wewe una sifa. Sina sifa vipi? Sina sifa ni neno kubwa, lakini ziko sifa. Niambie katika sifa 15 ipi nimekosa, ili niweze kujua kwamba bwana mimi kumbe sipandi cheo kwa sababu hii, ili siku nyingine nifanye kazi ya kupata hiyo sifa ili na mimi nipande cheo. Sababu ndugu zangu, kiukweli tunapozungumzia utumishi wa umma tunazungumzia maisha. Maisha. Mimi leo hii najua nikipanda kacheo kamshahara kangu kanaongezeka, viposho vyangu vinaongezeka, lakini hata kama nitamaliza hapo, hata pensheni yangu kwenye kumaliza kazi zangu inafanyaje? Inaongezeka. Ndio yale mambo ambayo tunayapata sisi. Kila muda waziri pale anapokea barua wizarani, bwana mimi nilipaswa niwe katika cheo hiki, lakini sikupandishwa cheo, nimemaliza kwenye cheo cha chini, mshahara wangu mdogo. Sasa mimi kama waziri nafanyaje? Nataka mimi ndio nifanye kazi ya kupandisha watu vyeo? Kazi hiyo si ya kwangu. Kazi hiyo ni ya kwako, kwa sababu wewe nitakapokuuliza utaniambia bwana mheshimiwa huyu alimaliza katika cheo hicho hicho, kwa hiyo akupanda cheo. Kwa nini akupanda cheo? Ni kwa sababu kuna mambo ya kiutumishi hakukaa vizuri. Lakini kiukweli mlolifanya ni jambo la kuumiza watu. Kwa hiyo nikuombeni sana. Kila mwaka tumeelekeza afisi za mkurugenzi kupanga ikama nzuri na mishahara mizuri kwa wale watu wanaopandishwa madaraja. Kwa hiyo tunaombeni sana wakurugenzi. Hizi fedha tunazokusanya ndugu zangu ni kwa ajili ya watu. Sasa wewe wakati mwingine unamfuata mkurugenzi pale anakuambia bwana unajua nina miradi mingi, sasa tukipandisha micheo, tukipandisha watu nani tutapanda. Hapana, ni kwa sababu wewe mkurugenzi na afisa mipango wako hamjapanga vizuri mambo yenu ndani ya halmashauri yenu.
Kazi na utu, tunasonga mbele.